Pengine tupe siri, ulitumia muda gani kuweza kuiandika mpaka unaenda studio?
Nyimbo nadhani nilitumia ni siku moja tu, wala haikuwa siku nyingi, japokuwa ina changamoto zake tu siku ya kurekodi. Kwa sababu tulirekodi mara ya kwanza, bahati mbaya kompyuta ya producer ilizingua, kwa hiyo ikatubidi tu afu yale magita unajua yalikuwa yashapigwa. Ikatubidi tena baada ya kompyuta kuzingua ikabidi tena turudie project nzima. Yeah, lakini kwa uhalisia niliandika siku moja, lakini kwa hiyo kurudia rudia ndio ilitake kama wiki, kwa sababu ilibidi pia atengeneze tena kompyuta, mambo mengi. Alafu pia ni nyimbo ambayo sio kwamba nimerekodi jana au juzi. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye package zetu ambazo tulikuwa tumeshaziweka kwamba itaanza Kidampa, itafuata Mwamjinga, itafuata Fala, kuna nyimbo nyingine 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 tulizipanga kwa list. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ipo muda mrefu, sababu sisi list yetu ya nyimbo ni ndefu. Yeah, na tumejipanga kweli kweli.
Pengine uhusiano upoje kati ya wewe na yule mzee baada ya kutoa challenge yake? Unaona sasa hivi inakwenda viral. Ulipata wasa wa kuweza kumuita kuanza kuzungumza naye, ukaanza kupush na vitu vingine na kazi zijazo?
Yeah, mzee nadhani ni baba yangu yule. Yaani ni baba yangu kutoka pale mpaka sasa hivi ni baba yangu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Ni mzee wangu ambaye ka support sana. Ujue mzee kuja kuhudhuria kwenye tamasha lako, yani hata kama angekuwa tu haijui nyimbo, yani kaja kuhudhuria na nyimbo anaijua vizuri, lyrics anaziimba vizuri, hata kama angekuwa haijui hilo, hicho ni kitu kikubwa sana. Yeah. Kwa hiyo tulifanya jitihada baada ya pale tulipokuja tukaangalia tukamtafuta wala kabla hata nyimbo haijatoka. Yeah, yani tulivyoangalia tu zile clip wazee karibia wazee wote waliokuwepo pale ilibidi tuwatafute kwa sababu wali show love kwa hali ya juu sana. Yeah. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu kwa sasa.
Pengine vipi kuhusiana na support kutoka kwa wasanii ambao tuseme wameshajipata wana hadhi fulani hivi ambao wewe hujawafikia, support yao inasemaje?
Support yao nzuri.
Yeah.
Yeah, ni nzuri. Yaani sio kwamba sijawafikia, ni watu ambao tunakutana nao sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo support yao pia ni nzuri. Mtu kukusupport sio lazima kuposti. Yeah, mtu unaweza kukuta wenyewe kwa wenyewe tu kwanza ile list wenyewe kwa wenyewe wapostiane. Yeah, kwa hiyo kusema kwamba kusupport sio lazima mtu akuposti, sio lazima akupe hela, sio lazima, lakini mtu anapokupa mawazo yake tu, unapokutana ana show love, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, hiyo ni support moja kubwa sana.
Hivi unahisi kuna uhusiano gani kati ya wimbo wako wa Kidampa na Ufala? Tunaona kama melodies zinaendana endana hivi.
Hapana, melody haziendani, lakini tu ni kwamba ni aina yangu ya mziki ambao nimeamua kuja nayo mimi. Yaani melody ukisikiliza melody ya Kidampa, ukisikiliza na melody ya Mwamjinga, ukisikiliza melody ya Fala hazifanani, lakini ni aina ya mziki ndio inafanana. Yeah. Huu ni mziki ambao mimi nimeamua kuja nao kivyangu vyangu, nimeamua kuwapisha kidogo watu, nimeona nije na mziki wa aina yangu ambao huo mziki ambao ukisikiliza vizuri ni mziki ambao umechanganya ladha fulani ya kizamani na ladha ya kisasa. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia ni nyimbo zetu zinasikilizwa na mtu rika lolote lile, awe mtoto, awe kijana, mzee, bibi, babu, yeyote yule anaweza kusikiliza. Ya, kwa hiyo sasa sio kwamba nyimbo melody zinafanana, ila ni aina ya mziki ndio inafanana.
Bana, mzee mzima Diameter ameweza kutuweka bayana kwamba ukiachana tu kuwa msanii, yeye vile vile ni mwandishi mzuri sana wa mashairi.
Yeah.
Hii imekaaje?
Yeah, iko hivyo. Mimi ni mwandishi mzuri sana. Sijisifii, ndio ndivyo ilivyo. Yeah. Kwa hiyo kwenye upande huo bro, ndio maana nasema tusikilizie tuone, maana list yangu ni ndefu. Nimeandika nyimbo za watu wengi sana, ila huwa sipendagi kuzitaja kwa sababu kama wao hawakuweza kunipa credit, basi mimi sina haja ya mwisho siku mnakuja tu mna kama ya kuona sababu ya kukutaja, it means ni bora wewe usiseme. Ukisema na maana utakuwa umeanzisha kitu kingine tofauti. Yeah.
Pengine unazungumzia watu wengi sana, ni wasanii ambao sasa hivi tuseme kina Mario, kina Barnaba, kina nani, watu kama hao, ama ni watu ambao bado bado hivi yani?
Ingekuwa ni watu ambao bado bado, basi nisingesema kwamba hawakunipa credit. Yeah. Sasa mtu ambaye bado unasemaje kwamba hakunipa credit wakati hata ni nani, it means ninachokiongea ina maana ni nyimbo ambazo zilishaenda, ni kubwa, ila sikupewa credit. Hicho ndo nachokizungumzia mimi.
Moja kati ya kitu ambacho kilikupa msukumo kuweza kuandaa nyimbo yako ya Kidampa, kuandaa nyimbo yako ya Fala, ulisema ni mahusiano Baada ya kuachana na ex wako akawa anakusumbua. Je, kuhusiana na sasa hivi baada ya kuachia nyimbo yako, bado ex anakuja ama ndo kashapunguza makali yake?
Nishakwambia ex simpendi. Ya, kwa hiyo mimi naandika kutokana na jamii, japokuwa inaua naanza na mimi afu ndo jamii inakuja.